Kwenye video hii na share na wewe mambo ya kuyaepuka asubuhi ili asubuhi yako iweze kuwa nzuri, ili asubuhi yako iweze kuwa productive na kuweza kukabiliana na siku yako nzima. Coming up right Mero kwenye channel hii na share naye masomo chanya juu ya mambo mbalimbali katika maisha na kuhakikisha tunakuwa sehemu ya mafanikio yako. So kama uko interest na hilo, then subscribe na bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila napo upload video mpya. So mambo gani ambayo unatakiwa kuyaepuka kufanya asubuhi? Nishaongelea sana vitu gani ambavyo unatakiwa kufanya asubuhi na mapema: kufanya mazoezi, kusoma vitabu, kusikiza podcast, kusikiliza au kuangalia motivation videos ili uweze kuwa na akili chanya na hisia chanya na mood chanya katika kuendea yale ambayo unataka kuendea katika siku yako. Lakini on top of that, kwenye video hii sasa nitashare na wewe ni vitu gani ambavyo unatakiwa kuepuka asubuhi, unatakiwa kuepuka kuvifanya asubuhi ili asubuhi yako iweze kwenda vizuri, ili uweze kuimaliza siku yako nzima ambayo unataka kuianza asubuhi na mapema. So kama hujaona video ambayo ni mambo gani ambayo unatakiwa kufanya asubuhi, video ni hii hapa, link nimeweka chini ya description au unaweza kuipata hapa juu kwenye card. So unaweza kubonyeza, unaweza kuangalia, then ukaja kuangalia na hii pia. So epuka mambo haya kuyafanya kila asubuhi unapoamka. Jambo la kwanza ni kuto plan siku yako. Kuna msemo ambao unasema kama ukishindwa kuplan then utashindwa kufanikisha yale ambayo unataka kuyafanya. Kama ukishindwa kupanga utashindwa kuchukua hatua, right? Lakini ukitumia dakika zako za mwanzoni wa siku yako kupanga ratiba yako utapoteza nguvu na muda, right? So nini cha kufanya? Andika to do list yako ambayo ilikuwa organized vizuri. Huu ni ushauri wa bure ili wewe uweze kuwa productive. Lakini watu wengi wanaona kuwa wanachelewa kama wakipanga vitu vyao vya kuvifanya asubuhi, na ndio wanajikuta unapanga mapema. Andika to do list yako vizuri. Huu ni ushauri wa bure ambao nakupa ili kuwa productive. Lakini watu wengi wanaona kuwa wanachelewa endapo watapotumia asubuhi yao kwa ajili ya kupanga kazi gani na majukumu gani ambayo wanatakiwa kuyafanya. Ndiyo, kuwa umejipanga mapema, hii itakufanya ufanikishe mengi katika siku yako nzima, lakini sio uplan asubuhi na mapema, right? So mipango yako inatakiwa kuwa tayari unapoamka, vinginevyo utatumia nguvu na akili kubwa kwenye kutoa vipaumbele vya kazi na kukosa nguvu na akili kuchoka asubuhi hiyo kabla hata hujaenda kwenye majukumu mengine na kushindwa kufanikisha mengi katika siku yako ambayo unaitaka kuianza. So ukiamka na kupita to do list zako au vitu au kazi unazotaka kuzifanya, hii itakusaidia kujua ni nini unataka kufanikisha na ni jinsi gani utaweza kufanya hivyo. Lakini hii itakufanya kuwa focus zaidi na ni urahisi, right? So for instance, kama kwa sababu kila mtu ana tofauti wa jinsi ya kupanga siku yake. Mwingine anapanga asubuhi, well and good, labda kwake inakuwa ni rahisi zaidi, lakini kwa utaratibu mzuri ambao hata mimi nitapendekeza, ambao hata mwenyewe nautumia, tengeneza utaratibu wa kupanga siku yako, right, kabla ya kesho yake. Yani usiku una plan, unaweka to do list yako kwamba nitafanya hiki kesho, nitafanya hiki kesho, nitafanya hiki kesho, nitafanya hiki kesho. So na kisha unaweka usiweke mambo mengi. To do list yako itakiwa iwe na mambo matatu au matano. So ukipanga asubuhi exactly nini ambacho unatakiwa kuface siku ya kesho, hii itakuwa ni rahisi sana kwako. Asubuhi utaamka unakuwa tayari unajua nini ambacho unatakiwa kukifanya na njia gani ambazo unatakiwa kuanza kuzichukua sasa kuweza kufanikisha hilo ambalo unataka kulifanikisha. Sasa nini cha kufanya? Kama unataka kufanikisha mengi katika siku yako, weka vipaumbele vyako katika yale ambayo unataka kuelekea kesho asubuhi kabla ya kwenda kulala. Pindi unapoamka, ratiba yako na mpango wako uwe tayari kukusubiria kufanya kazi au kuufanyia kazi. Usiruhusu kujisikia umechoka mapema tu asubuhi. Badala yake plan siku yako jioni au usiku, right? Hakuna hisia nzuri kama ukienda kulala kujua kuwa umejiandaa kuiface siku ambayo inayofuata. Na kama utapoplan siku yako, kama utaplan siku na kazi zako, hakikisha unakuwa na mambo au kazi chache, sio ratiba yako inakuwa na mambo mengi, hii utakuwa overwhelmed. Weka vitu vichache ambavyo ni muhimu katika siku yako. Kwa hiyo hapo utakiwa ujue jinsi gani ya kuweka vipaumbele katika kazi chache au majukumu machache au mambo machache ambayo unataka kuelekea katika siku ambayo inayofuata. Huwa napanga kazi zangu na mambo yangu mengine au vitu ambavyo natakiwa kuvifanyia kazi katika siku husika kwa kutumia tool ambayo inaitwa to do list, na kuhakikisha kuwa naweza kuyafanya majukumu yangu vizuri, na ninahakikisha kuwa naweka mambo au kazi 3 hadi 5 kwa siku ambazo zinakuwa ni muhimu zaidi, zina umuhimu zaidi.
Katika kuzifanyia kazi siku hiyo, na nahakikisha kuwa naweka kazi hizo katika ile priority kubwa kwamba lazima hizi niweze kuzifanikisha katika hiyo siku. So kama unataka kuitumia pia hii tool, link nimeweka chini ya description. Ni nzuri na ni rahisi, ambao kama hapo unavyoiona, wala haiko complicated wala nini. Ni uzuri zaidi, unaweza pia ukaweka unaweza ukadownload app yako ukaweka kwenye simu. Kwa that means unapoamka direct unajua kwamba nini umejiandaaje kuiface siku ambayo inayofuata kwa kazi au majukumu ambayo utakuwa umeyaweka. Now, jambo la pili la kuacha kufanya asubuhi ni kulalamika, complaining. Mara ngapi unaweza kuwa umeamka asubuhi, ah bana kazi ngumu, ah bana nimelala sana, nimechoka, weekend jana nimepati sana, lakini naenda kazini kwenyewe, lakini ndio hivyo mshahara mdogo, kazi ya bosi sijamaliza, alusu nitafanyaje sasa, ni bora nisiende tu kazi yenyewe inilipi and all that kind of stuff. Yani, so unapoamka na kuanza kulalamika ni jambo baya sana. Mara nyingi hata hatujui mazungumzo hasi na mawazo ambayo yanaweza kuharibu masaa yetu. Kwa watu wengi wanaona ni kawaida kulalamika kuhusu hali ya hewa, kuhusu siasa, kuhusu kazi zao kama sehemu ya morning routine zao, lakini si sahihi. Lakini unapoianza siku yako kwa kulalamika kuhusu kazi, kuhusu mwenza, kuhusu familia, kuhusu mshahara au chochote kile, unaichukua hiyo negative mood, unaichukua hiyo mood hasi na wewe kwa masaa machache, na muda mwingine inaweza kuwa ni siku nzima unakuwa na hiyo mood, just unakuwa ni mtu wa kulalamika, just complain complain, nimeingia kazini leo lakini nimechoka, naenda kazini kwenye mshahara mdogo and all that kind of stuff. So unakuwa na hiyo mood for the rest of the day, na hii ni mbaya sana kwako. Kwa unapoanza na mood ambayo iko hasi kwa kulalamika, jinsi gani ambavyo unaweza kuconquer majukumu ambayo unatakiwa kuyafanyia kazi. Kwa kulalamika unakuwa focus kwenye vikwazo na matatizo. Hii inafanya kuwa ngumu hata kuziona fursa, right? Hakuna zaidi ya kuchochea moto siku yako nzima na kuianza kwa mguu mbaya. Kwa umelalamika kuhusu kila kitu asubuhi na mapema, that means subconscious mind yako, kuna watu ambao wapo kwenye akili yako, right? Kuna zile vitu ambavyo viko katika akili yako, kwa hiyo zinasema leo boss kachoka, leo basi boss analalamika, leo boss analalamika mshahara mdogo, basi asubuhi twende na hivi boss anavyotaka. So this is the real thing. Kwa hiyo sio umeamka asubuhi then unaanza kulalamika kuhusu maisha yako, kuhusu mshahara, kuhusu kazi ambayo utakwenda kuifanya and all that kind of stuff. So unaichukua hiyo negative mood kwenye siku yako nzima, na hii itakuaffect sana, kwa maana hautofanya kazi kwa ustadi mkubwa ambao unatakiwa kuufanya. Sasa nini ambacho unatakiwa kufanya? Jua kuwa maneno au mawazo yako sio tu yanakuathiri, lakini pia yanaathiri motisha yako, lakini pia yanaathiri akili yako nzima. Pindi unapoanza siku yako kwa kulalamika, utapata mambo mengi mengi ya kulalamika kuhusu siku yako nzima. Sio kwa sababu kuna mengi ya kulalamika kuhusu, lakini kwa sababu una focus kwenye hayo, right? So akili yako inapokuwa focus kwenye hayo, that means utaendelea kulalamika the whole day. Kufocus kwenye upande chanya wa maisha ambao utaboost furaha yako, na hii ndio maana unatakiwa kuitrain akili yako kufocus kwenye mazuri. Kitu cha kwanza asubuhi. So the first thing in the morning, anza kufocus akili yako kwenye vitu vizuri, anza kuwa grateful, anza kufanya gratitude, right? Anza kushukuru. So there's a lot of things going on, si ndio, kwenye maisha yako, lakini start with the good one. Anza na yale mazuri baada ya kuanza na mabaya, kuanza kulalamika kuhusu kazi yako bla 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 bla. No, anza na yale mazuri na kuwa grateful. Umeweza kuamka salama. Kuwa grateful, unajua hapo unapoelekea. Kuwa grateful, unajua kazi ambayo unaenda kuifanya. Kuwa grateful, unajua nini ambacho unachoenda kula, right? So kuna hivi vitu vidogo vidogo ambavyo unaweza ukaviona kama ni kawaida, lakini anza na hiyo gratitude. Anza kushukuru kwamba umeweza kuamka salama. Kuna watu ambao wamepata nafasi ya kuamka, lakini kuna wengine wa kuamka, right? Kuna wengine wameenda saa 9 saa 10 usiku wamepelekwa hospitali, lakini wewe saa 10 saa 9 usiku ulikuwa fresh, umelala fresh, umeamka asubuhi vizuri kabisa. So anza kushukuru badala ya kufocus kwenye upande hasi, focus kwenye upande chanya wa maisha yako. Kama nilivyosema, hii itaboost furaha yako, na hii unatakiwa kuitrain akili yako kwenye mazuri. Kwanza tu asubuhi unapoamka, badala ya kuangalia vitu vya kulalamikia kuhusu, focus kwenye mambo ambayo unaweza kushukuru. Mfano, nashukuru kwa afya, nashukuru kwa siku nyingine, nashukuru kwa pumzi, nashukuru kwa familia, nashukuru kuwa naweza kula na kunywa, nashukuru kuwa sina gari lakini naweza kutembea kufika kazini. Kwa kuna vingi vya kushukuru instead ya kuanza badala ya kuanza tena kulalamika asubuhi, ni sina hiki hiki, maisha yako hivi, sio mshahara wangu hivi, naenda kazi lakini kazi yenyewe siipendi. Stop that. Baada ya kuanza kulalamika, anza kuwa grateful kwa mambo madogo madogo ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia. Uhai tu peke yake, kuamka asubuhi uko hai, you have to be grateful for that. Ndio maana tengeneza muda kufanya gratitude. Shukuru, swali kama ni asubuhi, right? Omba dua, shukuru Mwenyezi Mungu amekupa opportunity nyingine instead of kuanza kucomplain. So anza siku yako kwa mtazamo chanya juu ya yale mambo madogo madogo ambayo unaweza kuyaona wewe ni madogo, na anza kushukuru kwa Hayo instead ya kuanza kulalamika kuhusiana na hali yako, kuhusiana na hali ya hewa, kuhusiana na kazi yako and all that kind of stuff. So kitu cha tatu cha kuacha kufanya asubuhi ni kuangalia mitandao ya kijamii asubuhi. Umeamka tu asubuhi then unaanza kuscroll simu yako kwenda kwenye mitandao ya kijamii. Yeah. Na uhakika wewe ni muhanga wa ile, right? Na unaanza kuangalia nani kapost, umbea gani upo huko mjini, mtu fulani kafanya nini, hebu subiri niangalie kama jamaa ameposti, hebu subiri niangalie kama kuna mtu kaniweka labda status, hebu niangalie status zangu zinasemaje. So the whole thing, kuna vitu vingi unavifanya asubuhi ambavyo vinakudistract, ambavyo vina distract asubuhi yako. So najua ushakuwa muhanga wa hili pia, hata mwenyewe ushakuwa unatokea, right? So kama ni umeshakuwa muhanga wa hili, niandikia kwenye comment chini ulifanya nini ili kuweza kuizuia hii. So acha hizo distractions zote asubuhi unapoamka. Asubuhi tu umeamka, labda umeweka alarm ya simu imekuamsha, then unaanza kuscroll kwenda kwenye mitandao ya kijamii. Acha hiyo, acha kabisa. Hii imekuwa ni sehemu ya tabia za watu wengi sana asubuhi. Acha nikwambie kuwa hii inaharibu focus yako kwenye mambo ya muhimu ya maisha yako. Kwa nini usifanye hivyo baada ya muda kidogo? For instance, umeamka, labda umeenda kufanya mazoezi, ukapata chai, ukavaa, ukafanya gratitude, then ukasema acha niangalie taarifa mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. So the first thing in the morning, hautaki kuwa distracted na kitu chochote kile. Inakuwa kama ni dunia yako sasa. You wake up in the morning like yes, ushaamka, kuna vitu ambavyo utakivifanya, labda ni ku gratitude, kushukuru, kufanya mazoezi. Take your time. The first thing in the morning, chukua muda wako na sio unachukua muda wa mtu mwingine kwa kuanza kuangalia mtu amepost nini au ameandika kitu gani. Na hii pia ina applies kwenye kuangalia habari na email zako, kwa sababu kumekuwa ni kawaida. Kuna mwingine anaamka asubuhi, the first thing in the morning anawasha TV na kuangalia habari, au anaanza kuangalia nani katuma email, au kuna mtu gani kanaandika email, au kuna kitu gani nilikuwa nakisubiri labda kwenye media kimeingia au la. You need to stop that. Just chill, just relax. Sio kwamba ni kitu kibaya asubuhi na mapema kuanza kuangalia habari au kuangalia email zako, lakini nadhani hauhitaji hilo. Hauhitaji kufanya hivyo tu. Kitu cha kwanza asubuhi. Asubuhi ni muda wako wa kujiandaa to tackle the rest of the day, right? Kama ushazoea kuangalia habari, update mbalimbali ambazo ni hasi, kwanza tu asubuhi itachukua hiyo nguvu hasi kwenye siku yako nzima. So kwanza, kitu cha kwanza asubuhi hii itakost muda wako, lakini pia itakost nguvu uliokuwa nayo kwa kuanza kufikiria mambo mengine ambayo hayakuhusu. Sasa nini cha kufanya? Kama kweli unahitaji kucheck simu yako, labda unashindwa kabisa kujizuia, like dang, you need to check your phone. So at least hakikisha unatazama mambo chanya kwenye hizo feed zako. Kwa mfano, unaweza kufuata motivation pages Instagram au YouTube, na hii itafanya akili yako kuwa chanya katika yale ambayo unataka kuyaendea, badala ya kuiharibu na mambo hasi. Kitu cha kwanza tu asubuhi kwa kutumia simu yako. So kwa upande wangu huwa napenda sana kusikiliza motivation video, motivation audio, na kupitia haya na kupitia hiyo huwa natathmini malengo yangu na yale ambayo nataka kuelekea siku nzima, na nakuwa na ile motisha na hamu ya kuanza kuyafanyia kazi asubuhi na mapema. Hii inakusaidia kuvisualize, like kukumbusha nini unatakiwa kufanya na ni kwa sababu gani unatakiwa kufanya hiki na kwa nini unatakiwa kuwa bora zaidi katika siku hii kufanikisha hiki. Ni njia sahihi au la? Hii kwanza inakujaza mawazo mazuri kwa kusoma vitabu au article mbalimbali chanya, kusikiza podcast au kuangalia uplifting videos labda YouTube, kama video kama hizi ambao unaisikiliza sasa hivi. Now, kitu cha nne cha kwanza cha kufanya asubuhi na mapema ni kufikiria nini cha kuvaa, right? Najua kwenye hili watu wengi wanaweza kuwa na experience, wamesha experience katika hili. Niambie ni mara ngapi umekuwa muhanga unapoteza muda kwa ajili ya kuangalia outfit, kwa ajili ya kuangalia nguo hii si nivae hii leo au si nivae hii leo, labda unatafuta socks, unatafuta socks unauioni, so it takes your time na ili uweze kuanza kuyafuatilia yale ambayo unatakiwa kufanyia katika kuyafanya katika siku yako nzima. So ni mara ngapi unapoteza muda na nguvu asubuhi kufikiria nini utavaa? Well, hili linaweza kuepukika, right? Inaweza kuepukika kwa kuchagua nini utavaa asubuhi siku kabla ya kulala. For instance, unajua kama Jumatatu kesho, right? Au Jumanne kesho au Jumatano kesho. Kwa hiyo you need to plan kwamba nitavaa hivi, nitavaa hivi. Unatoa nguo zako labda kwenye kabati na kuziweka sehemu karibu kabisa ambayo utakuwa na uwezo wa kuziona, na socks zako, kila kitu unaweka sehemu. Then asubuhi, the first thing asubuhi unapoamka baada ya kufanya monitoring zako zingine, unapokuja kwenye outfit, unapokuja kuvaa, hautohangaika tena kwa sababu unajua nitavaa hii, nitavaa hii, nitavaa hii, nitavaa hii. So haitokuchukua muda mrefu kuanza kufikiria, kuumiza kichwa, stress na kwamba leo nitavaa kitu gani? Si nivae hii, si nivae hii. So it's taking your time. So nilikuwa napoteza almost like 20 minutes to 10 minutes, dakika 20 mpaka dakika 10 kufikiria nini nitavaa the whole day, au kutafuta socks ziko wapi. So nikajikuta napoteza muda mwingi kwenye hili. Instead nikaanza kuplan kile ambacho nataka kukivaa asubuhi usiku kabla ya kulala. Ni njia nzuri pia unaweza kuitumia hiyo. So Kitu kingine ambacho natakiwa kuacha kufanya asubuhi na mapema ni na kitu cha tano na cha mwisho cha kuacha kufanya asubuhi ni kuoga maji ya moto. Inawezekana huko kwenye mkoa wa baridi, like ushazoea kuoga maji ya moto mara kwa mara and all that kind of stuff, then you have to stop it. Kuoga maji ya baridi asubuhi ni muhimu sana, right? Hata kama ni ngumu kiasi gani, kama unaishi kwenye miji ya baridi kama nilivyosema, lakini jaribu kila asubuhi, itakusaidia sana. Itakusaidia kuamsha mwili wako na kuboresha mzunguko wako wa damu na kushtua mishipa ya damu asubuhi na kufanya uwe active tayari kwa ajili ya siku yako mpya ambayo unataka kuianza, right? So just kama usha experience hichi kitu, unapoga maji ya baridi the first thing in the morning, unapoga maji ya baridi asubuhi tu na mapema, labda umeamka, unajua unapoamka kidogo unakuwa kama vile mvivu mvivu, like nimechoka na nini, so unaenda kuoga labda for instance, katika kuoga unapojimwagia tu maji au unaposhawa tu maji ya baridi, unaweza kuona mwili like umestuka, unakuamsha ili uweze kuwa active. Lakini unapooga maji ya moto mwili unaendelea vile vile ku lay low, right? Nadhani usha ku experience kitu kama hicho. So kama nilivyosema, inashtua mishipa yako ya damu asubuhi na kufanya uwe active kwa ajili ya siku mpya na kukabiliana na majukumu yako ya siku nzima. Masomo pia yameonyesha hii inakusaidia kupozesha misuli na kuiweka sawa baada ya mazoezi. Kwa hiyo labda na umetoka ku work out, umetoka kufanya mazoezi, kwa unapoga maji ya baridi inasaidia kupozesha misuli ambayo labda ilikuwa imeumia kwa ajili ya mazoezi, kuiweka sawa baada ya mazoezi. Ndio maana nasema jambo la tano la kuacha kufanya ni acha kuoga maji ya moto asubuhi. Oga maji ya baridi kwa sababu kuna faida kama hizo ambazo nilizozitaja hapo. So swali la leo, nini unafanya asubuhi na mapema ambacho kinakufanya ujisikie una nguvu na kuboost productivity yako na kutokuwa mvivu? Niambie kwenye comment chini, right? Niambie kwenye comment chini ni kitu gani ambacho unafanya. Hii inaweza kusaidia watu wengine kujifunza zaidi. So maisha mazuri ni matokeo ya tabia nzuri, na asubuhi ina mchango mkubwa katika hili. Ni kama tu Daniel Handler alivyosema kwamba jinsi utavyoitumia asubuhi yako mara nyingi inaweza kuonesha ni aina gani ya siku ambayo utakuwa nayo, right? So jinsi ambavyo utaweza kuitumia siku yako inaonyesha jinsi gani siku yako itavyokuwa the whole day. Kwa kama asubuhi yako itakuwa a positive one, a good one kwa ajili ya kuweza kufanikisha yale yote ambayo unataka kufanikisha katika siku nzima, then that's good, well and good. Kama itakuwa ni hasi, that means unaenda na complain, utaanza kulalamika the whole thing, then the rest of the day itaendelea hivyo hivyo, right? So kama uko serious kuhusu maisha yako na unataka kuyapeleka kwenye level kubwa na kuwa bora, anza kuondoa mambo haya kwenye asubuhi yako na kutazama afya yako na kuwa productive na furaha. So asubuhi is a new beginning, is a new day, is a beautiful day. Asubuhi na mapema. So anza kuondoa haya mambo katika asubuhi yako na anza kuyaweka mambo mengine ambayo ni chanya, yatakunufaisha asubuhi yako na siku nzima ambayo unaenda kuendea. Kama umepata value kwenye hii video, umepata thamani kubwa sana kwenye hii video, then give me a thumbs up, like hii video, lakini pia comment kama nilivyosema, nimeacha swali la leo, comment kwenye hilo, niandikie chochote ambacho unaniambia kuhusu na hilo, kuhusiana hilo. Lakini pia hakikisha una subscribe channel yangu kama ni mgeni, ni mara yako ya kwanza na umekutana na G Online channel, then karibu sana on board. Ajisikie uko nyumbani. Tuna post videos, tunajitahidi kupost videos kila wiki, video mara moja. So karibu sana, subscribe channel yangu na bonyeza alama.